Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha. Mpenzi mtazamaji wa CHAWAMATA TV, na kuletea kipindi maalum kitakachokuangazia ujenzi wa barabara ya njia sita, yani Igawa hadi Tunduma, pamoja na jitihada zinazofanyika kupunguza foleni ndefu katika mpaka wa Tunduma. Meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe alikuwa na haya ya kusema.
Tanzam ambao utatengeneza barabara ile kwenda njia nne, na serikali iko kwenye mpango sasa wa kutengeneza njia nne, kwa maana upande mmoja kutakuwa na barabara mbili na upande mwingine barabara mbili, na ile inayotumika kwa sasa hivi jumla zitakuwa njia sita. Kwa hiyo unaweza ukaona uchumi utakaopanda kutoka kama mtu anatoka Tanzania kwenda nchi za SADC kwenye mpaka wetu wa Tunduma, lakini akitoka upande wa SADC kuingia Tanzania ni rahisi sasa ataweza kuflow.
Pongezi nizipeleke kwa meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe. Pale ambapo inatokea jamu ya kwenye mizani au inapotokea shida barabarani, amekuwa bega kwa bega na sisi na tunakesha naye. Niseme tu kwamba kiuhalisia kwa sasa hivi mwezi huu wa 11 toka umeanza, kumekuwa na ongezeko la magari mengi, na baada ya kufanya ufuatiliaji tumekuja kugundua kuna baadhi ya bandari kama Beira, wasafirishaji wamehamia kuja bandari ya Dar es Salaam. Kwa maana nyingine bandari yetu ya Dar es Salaam sasa hivi inafanya vizuri zaidi kutoa magari kwenda nchi jirani ikiwemo Zambia, Kongo na kwingineko. Pamoja na ongezeko la gari, mimi kama mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Songwe ninaweza nikasema tu kwamba barabara yetu iko salama salimini. Pamoja na kuwa na malori mengi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatusimamia, anatuongoza, hatuna ajali. Hata zinazotokea ni zile za kawaida, labda gari imeferi breki, lakini hazina madhara makubwa. Nimpongeze meneja wa forodha wa hapa Tunduma Mr. Muhando kwa namna anavyopambana kutuunganisha sisi pamoja na wale wa Zambia. Kwa hiyo meneja wa forodha wa hapa ni kiungo kikubwa, na sisi tunaendelea kumuomba na kumwombea aendelee kucheza na wenzetu wa Zambia kuhakikisha kwamba spidi inaongezeka. Kama sasa hivi wamejiwekea malengo, kama Tanzania tunavusha magari 300 na kule Zambia asomeke anavuka magari 300. Kwa hiyo kwa namna walivyoitengeneza inatufanya sasa congestion au mrundikano wa magari yaliyoko hapa Tunduma unaisha au unapungua.
Kama haitoshi, tumeenda sasa kuondoa adha ambayo inajitokeza mara kwa mara kwa maana ya msongamano pale kwenye mzani wetu. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya ujenzi ametembelea mkoa wetu toka tarehe 16 mpaka tarehe 18. Moja ya vitu ambavyo ametupa maelekezo na tuvifanye ni kuhakikisha ile mobility ya mikoa yetu miwili inaweza kupitika kirahisi. Kwa hiyo ametupa strategy na zote tumeshazianza. Moja, pale parking ametoa maagizo tuendelee kuongeza parking itoke kwenye design ya kuwa na magari 200 sasa yaende kuwa 600 na kuendelea.
Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Suluhu hizi ambazo mnaziona zikiendelea, ameiwezesha Wizara ya Ujenzi kutekeleza haya. Tukianza na kule Chimbuya ambako tunajenga maegesho, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tunaenda kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi na nimeelekeza kufika Disemba wiki ya kwanza kipande cha kwanza ambacho tumejionea wanakamilisha kuweka zege kiwe kimekamilika ili malori yaanze kuegesha maeneo yale, punguza foleni. Lakini vile vile kipande cha pili nimeelekeza wakati tunakamilisha kipande cha kwanza, basi maandalizi ya kujenga kipande cha pili yaweze kuanza ili ujenzi uweze kuendelea na mkandarasi yule yule ambaye atakamilisha kipande cha kwanza.
Kwanza kabisa ningependa kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuamini wazawa wakandarasi, na tumezipokea fursa nyingi kutoka serikalini, haswa TANROADS. Tumekuwa na miradi mingi, mradi mmoja ukiwepo mradi mkubwa kabisa wa parking. Mpaka sasa tuko 80% ya mradi wa awamu ya kwanza, na ningependa kumshukuru Waziri wa Ujenzi kwa kutuamini na kutuongezea kipande kingine cha awamu ya pili, na Tutajitahidi tumalize ndani ya wakati.
Kiufupi mradi una manufaa makubwa kwangu. Kwa saizi na uwezo wa kuendesha familia yangu vizuri, kipato kimeongezeka. Kwa ufupi, kwa tunashauri serikali iendelee kuleta miradi kama hii ili vijana wengine ambao wamekaa tu mtaani